Ebana, mambo vipi mtazamaji wetu wa FGA TV, karibu sana katika kipindi chako namba 1 Tanzania, kipindi cha Kijiwe Soka. Na leo hii nimetembelea moja ya kijiwe maarufu hapa mjini wanapaita Kabaselo. Kubwa zaidi tutaenda kupata maoni ya mashabiki, kubwa zaidi tutaenda kupata maoni ya wadau. Usajili unaendelea, Jonathan Sowah atambulishwa ndani ya klabu ya Simba. Tunajua Yanga wenyewe wameshusha chuma. Mimi sina mengi, lakini kijiwe kina mengi. Nikukaribishe tu tuwe wote mwanzo hadi mwisho. Karibu sana.
Twende kijiweni na Kijiwe Soka.
Ebana, kama mnavyoona leo hii nimetembelea kijiwe cha Kabaselo. Hichi kijiwe mimi mwenyewe kimenilea hapa, mimi ni kama nyumbani. Sasa wewe niguse alafu ukatize Kabaselo. Na hapa niko na Mama Shadi ambaye ni mlezi wa hichi kijiwe, ni mama wa Simba. Atajitambulisha na tutamjua, maana ana mbwembwe nyingi, lakini msimu huu wana Simba wanakunywa chai kwenye masefuria na sio vikombe. Mama Shadia, mambo vipi?
Mambo poa.
Kama kawa.
Kama kawa.
Kwa mtu ambaye akufahamu anatazama sasa hivi FGA TV, angependa ugeuke ili akuone, kwa sababu sio unatoa tu shombo alafu watu hawakujui. Kwa majina unaitwa nani mtu akujue?
Kwa majina kamili naitwa Sabla cha Ulembo, jina langu la biashara Mama Shadia.
Mama Shadia cha Ulembo, wewe ni shabiki wa timu gani?
Mi Simba, Simba damu.
Wewe ni mnyama?
Mi mnyama.
Hebu nguruma hata kidogo ili tujue.
Oh!
Ebana, mtazamaji wetu wa FGA TV, katika wale mashabiki vindakindaki, Mama Shadia anaweza kawa ni namba 1. Wewe umeanza kuipenda Simba mwaka gani?
Yaani toka niko mdogo kipindiko tuko zetu mi mza wa Kariakoo. Toka niko Kariakoo, sijui mwaka, yani sikumbuki, yani tambo, toka yani na mdogo nakuwa na kuta wazazi wangu wanaishabikia Simba na mimi niko kidogodogo, nikasema hii ndio timu mpaka leo.
Ebana, huyu yupo Dar es Salaam kabla ya mwendo kasi. Sijui mnanielewa. Huyu yupo Dar es Salaam kabla ya flyover. Tukio lipi la Simba ambalo alitoka kwenye kichwa chako Mama Shadia?
Tukio ambalo sitokuja kulisahau tulivyofungwa.
Mlifungwa na nani?
Tulifungwa na Yanga.
Goli ngapi?
Goli 5.
Ebana, goli 5 zinaumiza.
Niliumia.
Goli 5 zinaumiza. Sasa msimu huu umekuwa sio mzuri kwa Simba. Unawashauri nini ama ungependa kuambia nini wanachama viongozi wa Simba kuelekea 25 26?
Yaani kwa msimu huu tuliokuwa tunakwenda nao kwa sasa hivi. Yaani nilikuwa naomba msemaji wetu yani wale wachaguzi wa timu wajitahidi watuchukue watuletee watu wachezaji wazuri. Yaani sisi tunaipenda Simba mpaka tukifungwa wengine tunaumia, tunazimia. Kwa hiyo sasa hivi tunaomba yani tusije kuumia kama tulivyoumia. Tujitahidi. Ila naipenda Simba kwa sababu inafika kwenye viwango vya juu kuliko Yanga. Sisi tumewapita Yanga kwa sababu sisi tumeingia katika shirikisho kubwa.
Okay. Mama Shadia anakuambia anaipenda Simba kwa sababu inafika viwango vya juu. Mimi sitaki kujua ni viwango gani. Mama Shadia, una swali lolote la kuniuliza mimi kuhusu sports?
Sina swali.
Au sio? Mimi naomba nikuulize swali langu moja. Upo tayari?
Niko tayari.
Mama Shadia, unafikiri kati ya tomato na nyanya kipi kina rangi nyekundu?
Tomato.
Mama Shadia nimemuuliza kati ya tomato na nyanya kipi kina rangi nyekundu, umesema?
Tomato.
Tomato. Mimi naomba sasa nikupendelee tena swali lingine. Au sio? Mama Shadia, wewe unafikiri Asumani alikuwa ni mtu ana tabia gani? Kwa maana mtu akipata kitu kidogo tu utasikia oh, Mungu si Asumani.
Ile Asumani ile. Mungu si Asumani ile.
Popote ulipo Asumani, Mama Shadia unanidai?
Sikudai.
Hizi hapa. Ibana, jamaa yangu, rafiki yangu, mshikaji wangu, mambo vipi?
Kama kawaida, vipi?
Ududu.
Shindi.
Wanakuita nani?
Kwa majina mimi naitwa Hasani.
Hasani.
Hasani Ahmadi Kabwe.
Okay, wewe ni shabiki wa timu gani?
Mimi shabiki wa Yanga bana.
Wewe ni mwananchi?
Ndio.
Hongereni.
Asante sana.
Wananchi, tumeona msimu uliopita ulikuwa una furaha sana. Ipi siri ya mafanikio ya wananchi?
Siri ya mafanikio ya wananchi mimi naona tu klabu iko vizuri.
Okay.
Klabu imejipanga vizuri na sasa hivi kwa usajili waliofanya sasa hivi.
Okay.
Naona tunatumai tunachukua tena ubingwa.
Unazungumziaje usajili wa Musa Bara Conte?
Iko balaa, iko balaa mwanangu, iko balaa. Kiungo
Au sio? Ibana ndugu yangu.
Poa sana wewe ndugu yangu.
Au sio? Ibana unanidai?
Hapana.
Hizi hapa. Ibana nimemalizana na ndugu yangu ni shabiki wa Yanga na hapa pembeni niko na familia. Hichi kijiwe mimi natamba hapa wanapaita Kabaselo, wewe niguse alafu upite Kabaselo. Ibana mambo vipi?
Fresh kama Uhakika.
kama kawa. Kwa mtu ambaye anatazama FGA TV na akufahamu, hebu jitambulishe wewe ni nani?
Ameni Joseph Maniga.
Joseph nani aule au? Maniga. Oya Joseph wote ni Maniga. Ama ni shabiki wa timu gani Joseph?
Ami Simba mnyama.
Wewe ni mnyama. Ama unaizungumziaje kambi ya Misri? Maana leo hii wanasimba wengi mnaongea Kiarabu. Salamu aleikum.
Waalaikum salaam.
Khamsa.
Hapo umeua baba.
Au sio? Sasa unaizungumziaje timu yako kuweka kambi ndani ya Misri?
Ushindi tu, ni uhakika. Ni
Mchezaji gani wa Simba unampenda?
mchezaji gani? Wote tunawakubali yani.
Au sio?
Wote.
Sasa kuelekea 25 26 unaiona wapi Simba?
25 26.
Msimu ujao.
Inatakiwa iwe juu yani. Unajua tena Tufike kwenye level fulani Yanga wasumbui.
Au sio? Au sio? Wewe Yanga tu ndo unawaza.
Yanga wasumbui. Yanga wanasumbua kwani?
Au sio?
Mbele ya mnyama, mnyama mnyama.
Au sio? Bwana unanidai?
Sikudai.
Hizi hapa. Bwana nimemalizana ndugu yangu anakuambia hawasumbui, mnyama ni mnyama. Bado nipo Kabaselo, bado nipo Kabaselo, napiga story na washikaji kubwa zaidi. Tunajua soka kijiwe akichagui popote mimi naingia. Bana mambo vipi?
Sana.
Kama kaa.
Ushindi.
Mgeuka basi hata kameramani wetu akuone. Bana wanakuita nani mdogo wangu?
Kwa majina naitwa Adam Joseph Zulun.
Okay, wewe ni shabiki wa timu gani?
Da, mimi kwa kweli mimi si shabiki, sio
Wewe kati ya nyekundu na njano unapenda rangi gani?
njano.
Njano. Bana huyu ana timu lakini ukimwekea nyekundu na njano anachagua njano. Sasa nadhani ashajitambulisha yeye ni shabiki wa timu gani. Bana bado naendelea kupiga story. Mambo vipi?
Kama kawa ushindi.
Ududu. Kwa mtu ambaye kufahamu, mimi nakufahamu. Kwa mtu ambaye kufahamu angependa kufahamu wewe ni nani?
Da, mimi ni nijitambulishe kama nani?
Yaani wewe jina ambalo leo hii mtu akikutana na wewe ajue anakuitaje.
Da, mimi naitwa Kadiri.
Kadiri. Wewe ni shabiki wa timu gani Kadiri?
Da, aisee. Si shabiki timu.
Wewe shabiki timu yote.
Ya.
Leo hii ukiambiwa chagua rangi moja kati ya nyekundu na njano, unachagua rangi gani?
Mimi nitachagua njano.
Bana bado karudi pale pale kwamba yeye atachagua njano. Sasa hapa nadhani ushajua hawa ni mashabiki wa timu gani. Bana mambo vipi?
Kama kawa.
Ududu.
Uhakika.
Da ile ile.
Mishe?
Da misha bomba.
Au sio?
Sasa wewe kwa majina wanakuita nani kwa mtu ambaye akufahamu angependa kukujua?
Bana mimi naitwa Jose wa Mipango.
Jose wa Mipango, hebu angalia kamera.
Transporter.
Okay, aka
Transporter. Kabaselo hapa.
Kabaselo.
Yeah.
Wewe ni shabiki wa timu gani?
Mwanangu mimi ni Yanga damu damu yani.
Wewe ni mwananchi?
Mwananchi kabisa yani.
Ongeleni.
Asante sana.
Unazungumzaje usajili ambao wananchi wanaendelea kuufanya?
Kwanza usajili huu ni wa moto sana brother.
Au sio?
Yaani msimu ujao mzee tutapiga watu mpaka walie yani.
Okay, msimu ujao mtapiga watu hadi walie.
Mpaka walie.
Au sio? Mchezaji gani wa Yanga ambaye mwingine unatamani aendelee kubaki ndani ya Yanga? Maana tunajua Aziz Ki mmeshampoteza.
Ndio.
Musonda hayupo.
Ndio.
Nani mwingine ambaye utamani kuondoka ndani ya Yanga?
Baba, kuna yule anaitwa Zidane Ivory Coast.
Pacome.
Pacome.
Au sio?
Yule jamaa ni wa moto sana yule. Yaani sitamani aondoke kabisa yani.
Au sio?
Maana pale anafanya mambo ya ajabu sana mzee. Tuna enjoy.
Sasa wewe neno moja la mwisho ungependa kufahamu nini kutoka kwangu kuhusu sport ama tetesi? Lipi?
Kufahamu kutoka kwako?
Naam.
Ni kuhusu kazi zako yani, kufahamu zaidi ili niweze kufuatilia, kufuata na kuelewa zaidi yani.
Okay, sasa mimi kazi zangu naomba simu yako kubwa nikuelekeze kwa vitendo. Naomba simu yako kubwa nikuelekeze kwa vitendo. Hapo ingia YouTube channel. Ingia YouTube channel.
Sahihi kabisa.
Si una bando?
Bando
Nakubali ndugu yangu. Andika FGA TV.
F A Dodoma, si ndio?
GA TV. TV. FGA TV. Andika FGA TV.
Tayari.
Okay, ingia, bonyeza. Okay, inarudi. Mtazamaji wetu wa FGA TV namwelekeza jinsi ya kutupata, jinsi ya kutufuatilia vipindi vyetu ndani ya FGA TV. Andika subscribe. Hii hapa, ngoja.
Subscribe.
Mtazamaji wetu wa FGA TV, mtusamee, andika Kijiwe Soka, andika Kijiwe Soka. Soka. Hawa ni mashabiki wa ukweli. Hawa ni wale mashabiki ambao wana support kazi zetu na pia wanatamani kujua kazi zetu watazipataje kwa urahisi. Hapa namuelekeza ndugu yangu Kijiwe Soka, umeona kitu ambacho kinaendelea?
Hapa nishaona kabisa,
Kwa hiyo umeamini ama hujaamini?
hapa nimeamini.
Sasa nategemea ndugu yangu pia tutabadilishana na namba ili nikuachie linki ya vipindi vyetu vyote ambavyo vinaruka. Hilo unakubali unakataa?
Nakubali 100%.
Au sio?
Sikupingi.
Bana unanidai?
Sikudai brother.
Hizi hapa. Kama mnavyoona Home City Home, na hapa kama mnavyoona niko na mamangu. Mimi naitwa Joakim Zenu Mushi, Kibosho Kirima Juu ndo nyumbani kwetu, na hapa nimefurahi kukutana na mamangu. Mama, shikamoo.
Maraba.
Mama, kwa mtu ambaye kufahamu angependa kukujua wewe ni mama nani, unatokea wapi na upo wapi?
Mimi naitwa Mama Pendo.
Mimi niko hapa hapa mtaa wa Kabasero.
Okay, Mama Pendo yuko mtaa huu wa Kabaselo. Mama, wewe ni shabiki wa timu gani? Japokuwa jezi ya ulovaa inaonyesha rangi yake. Wewe ni shabiki wa timu gani?
Mi Yanga damu damu damu.
Yanga damdam. Kwa nini unaipenda Yanga wakati watu wengine wanaichukia?
Yanga mimi naipenda. Na kama nilivyokuwa mpenda babangu na mamangu, naipenda Yanga hivyo hivyo.
Bana, huyu ndo shabiki wa kwanza anakuambia anaipenda Yanga kama alivyokuwa anampenda baba yake na mama yake. Umeanza kuipenda Yanga mwaka gani?
Miaka mingi sana.
Kwa nini? Kwa nini? Tukio lipi la Yanga ambalo halitoki kwenye kichwa chako Mama Pendo?
Tukio la Yanga ni ile tulivyoambiwa tunabeba bakuli tunaombaomba.
Okay.
Sasa hivi tunaambia hatuombi tena.
Okay. Bana, lile bakuli sasa hivi kulitafuta la Yanga halipo. Kwa maana sasa hivi Yanga ni kama mabosi. Unamzungumzia ile Engineer Hersi na uongozi wake ndani ya Yanga.
Yuko vizuri.
Okay.
Yuko vizuri.
Okay. Mamangu mimi sitaki kumchosha kwa maana anajibu vile ambavyo mimi namuuliza. Mama, sasa kitu gani ambacho ungependa kukifahamu kuhusu mimi ama kuhusu sports mimi niulize?
Kwa kweli mimi sijajua spoti yako ni nini. Mimi hamjanieleza undani wake nini.
Okay. Mimi natokea FGA TV. Hii ni YouTube channel. Hichi ambacho ninakifanya, kama una simu kubwa mama yangu, mida saa 9 jifuatilie hewani, kipindi kitakuwa kiko hewani FGA TV YouTube channel. Sijui umenielewa?
Nimekuelewa.
Unaona msimu ujao Jonathan Sowah atamaliza na idadi ya magoli mangapi kwa kumkadiria tu?
Atapiga 10 plus kwa kikosi changu mimi 10 plus. Ni mchezaji mzuri, ni mfungaji mzuri, receive zake, first touch zake, jinsi anavyoataki, ni complete striker yule pale.
Okay. Okay. Sasa neno moja la mwisho. Ungependa sasa kuambia nini ama ungependa kuwashauri nini mashabiki ambao msimu huu kama mlivunjika moyo? Neno moja la mwisho.
Mashabiki wa Simba sisi hatukuvunjika moyo, lakini ni matokeo ya mpira, kwa sababu ukiangalia kila tulipokuwa tunashiriki, mfano kama ligi kuu, manake tulicheza mpaka tone la mwisho la damu tukapoteza, lakini pia kwenye shirikisho tulicheza mpaka mwisho, manake sio kama hatukufanikiwa, tulifanikiwa, lakini mwishoni pale ndo mambo yalikuja kuwa magumu kidogo. Kwa hiyo tunaitakia mema Simba Sports Club na mashabiki zake. Mashabiki tusivunjike moyo, timu yetu iko vizuri tu.
Okay, sasa neno moja la mwisho, ama ungependa pia kuniuliza mimi kitu gani ama ungependa kufahamu nini mimi kuhusu sports? Yaani kuniuliza mimi swali lolote kuhusu sports, tetesi, chochote ambacho unatamani kujua.
Natamani kujua kwamba wewe ni shabiki wa timu gani?
Ibana, mtazamaji wetu wa FGA TV anarudia swali ambalo nimeulizwa na shabiki wa kwanza kwamba mimi ni shabiki wa timu gani, na mimi namwambia hivi afuatilie FGA TV atajua mimi ni shabiki wa timu gani. Sijui umenielewa?
Nimeshakuelewa mpaka.
Sasa mimi naomba nikuulize swali langu.
Ndio.
Hivi unafikiri toka mwaka 2000 mpaka sasa hivi ni mwaka 2025 zimezalishwa 1000 moja ngapi?
Sijajua mpaka. Zitakuwa zimezalishwa 1000 moja, nadhani ni tatu, design tatu. Tatu kama sio mbili.
Bana, ndugu yangu kwanza nampa kosa kubwa alafu nitamwambia jibu lake baadaye. Bana, unanidai?
Hapana.
Hizi hapa. Sasa huyu yani katika wale talented, yani ukiwatoa kina Faisali anayefuata ni huyu, atajitambulisha na tutamjua ni shabiki wa timu gani na ni kwa nini yuko hapa. Bana, mambo vipi?
Bwana poa, anakuwaje?
Kama kawa.
Fresh kabisa.
Oji.
OG yu bana.
Kwa mtu ambaye hakufahamu angependa kukujua wewe ni nani na unafanya shughuli gani hapa uwanjani. Hem, jitambulishe mdogo wangu.
Bwana mimi kwa majina naitwa Bakari Simbula, ni mchezaji wa Soka Talent na nipo hapa kwa ajili ya kufanya mazoezi.
Uko kwa ajili ya kufanya mazoezi.
Ndio.
Wewe ni shabiki wa timu gani?
Shabiki wa Simba Sports.
Shabiki wa Simba.
Yeah.
Mwana Simba, msimu huu umekuwa sio mzuri kwenu. Shida ilikuwa wapi?
Shida ilikuwa kwenye uongozi pamoja na usajili.
Usajili mlikosea wapi?
Tulikosea kuleta watu ambao walikuwa hawana quality.
Kama nani?
Wapo wengi tu, kama ukiangalia Okejepha, ukiangalia Mavambo, ukiangalia nani wote.
Okay, sasa unauzungumziaje usajili wa msimu huu Lasane Kante ndani ya nyumba, Jonathan Sowah, kuna Semfuko, unaiona wapi Simba msimu ujao?
Usajili kwanza ni kitu kimoja, ila uwezo wa uwanjani unaweza kuwa tofauti. Unaweza kusajili vizuri ila uwanjani usiende sawa, au sio bana? Ila kwa usajili kidogo imani ipo, tunaweza tukafanya vizuri ya, lakini tunashukuru uongozi wamesikia kilio chetu tunakisikia, wametuletea watu. Kwa hiyo kikubwa ambacho tunakiomba sisi waweze kufiti kwenye mfumo.
Okay. Sasa ungependa kuambia nini mashabiki, viongozi, wanachama wa Simba kuelekea 25 26? Neno moja la mwisho.
Jambo la kwanza umoja. Yaani umoja, afu kila mtu asimamie kwenye nafasi yake. Turudi nyuma misimu minne yote tumekosa ubingwa, kwa hiyo msimu huu tusikubali, msimu unaoanza tusikubali.
Bana, msimu unaoanza tusikubali, ndivyo maneno ya ndugu yangu anavyosema. Sasa wewe una kitu chochote ambacho ungependa kukifahamu kuhusu sports ama tetesi zote ambazo unatamani kuzisikia?
Ndio, nipo tayari.
EPM niulize.
Wewe shabiki wa timu gani?
Mimi ni shabiki wa timu gani? Na mimi namwambia fuatilia FGA TV. Sijui umenielewa?
Sahihi.
Sasa mimi na swali langu.
Ndio.
Wewe unafikiria kati ya tomato na nyanya kipi kina rangi nyekundu?
Ah, sasa kitu kimoja umeongelea hapo.
Bana ndugu yangu ananiambia nimeongelea kitu kimoja. Wewe unafikiri kati ya mvuta sigara na Mchaga nani anatoka moshi?
Wote wanatoka Moshi.
Ndugu yangu Hel Hemedi, wewe ni shabiki wa timu gani hapa Tanzania?
Kwa hapa Tanzania naweza nikasema mimi ni Jangwani bana.
Wewe ni mwananchi.
Nisidanganye mwananchi, kwa sababu unajua hata na jinsi tunavyofanya sasa hivi, tunachokifanya sasa hivi kwa wenzetu mpaka nahisi kama tunaonea huruma ni.
Okay. Okay. Okay.
Umeona bana, kwa jinsi tunachokifanya kwa sasa hivi na wao wanachokifanya kwa sasa hivi, ina maana ni huruma ni, unaona bana.
Okay. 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 Mmeshusha chuma kipya Celestian Okwa. Unamzungumziaje striker MVP wa Ivory Coast katoka SSM Mimosa, unasemaje?
Ndio maana nikasema tunachokifanya kwa sasa hivi kwa hizi timu zingine ni kama fezea, ni huruma, sababu vyombo tunavyovishusha hata Manchester yenyewe, mimi nimevaa Manchester hii hapa kwa sababu wewe mchezaji unamzungumzia wewe, uwezo wa kucheza Man U pale anao, ila akaona hii timu iko vipi, umeona, akaamua kuja kukubali kuja kucheza.
Okay. Okay, okay. Okay.
Ina maana hata Messi mwenyewe ukimwambia swala la Yanga hawezi kupinga hata siku moja, anaijua tu vizuri.
Okay. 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 Sasa kwa kumalizia ndugu yangu nisikuchoshe maana huu ndo mguu wa kutoka. Kuelekea 25 26 ungependa kuambia nini wanachama, mashabiki na viongozi wa Young African?
Mimi nachosema tuendelee tu na mwongozo huu tulioanza nao miaka miwili mitatu before go after, tuendelee na mpango huu ili timu yetu iweze kufika mbali zaidi, kushiriki makombe maklabu bingwa ya dunia. Umeona, hilo pia linawezekana.
Okay.
Kwa hiyo mimi ninategemea ndani ya miaka 5 au 3 mbele, Mungu akijali ya Mwenyezi Mungu, katika hizi siwezi kuzungumzia tu timu ya Yanga nazungumzia hata Simba yenyewe, kwa sababu na wenyewe wanajitahidi, wenyewe ni timu ambayo tunaitegemea katika taifa letu. Kwa hiyo mimi ninapenda sana kuona hizi timu zikiwa zinafanya vizuri zaidi, yani kututangaza sisi wenyewe wa Tanzania. Kwa mfano kama hivi sisi wachezaji hivi, unaona bana, tunahamasika zaidi tuweze kufika mbali zaidi.
Sasa mwanangu kaongea mambo mengi, kaongea kila kitu. Nadhani mtazamaji wetu wa FGA TV kutoka kwa Bwana Tol Heli hana la ziada. Sasa wewe kuna kitu chochote ambacho ungetamani kuniuliza mimi kuhusu sports ama kuhusu fununu zozote ambazo unatamani kuzijua?
Kwa sababu wewe mimi nakujua vizuri mno, wewe mwenyewe ni player.
Okay.
Ni player mzuri, nishacheza sana na wewe. Ehe, hiyo vitu vingine ni kujiongeza kama hivi. Sasa wewe sijajua kwanza wewe ni timu gani mpaka sasa hivi, ila tunacheza wote mpira, ila sijajua wewe timu gani.
Bana,
Unashabikia timu gani? Kuniuliza mimi timu gani?
ndugu yangu mtazamaji wa FGA TV, ndugu yangu kaniuliza mimi timu gani, na mimi nataka nimwambie hivi, akitaka ajue mimi ni timu gani afuatilie FGA TV, atajua mimi ni timu gani. Sijui umenielewa au sio?
Nimekuelewa sahihi. Upo sahihi.
Sasa mimi na swali moja nataka nikuache nalo ndugu yangu, upo tayari?
Nipo tayari.
Utanijibu?
Nitakujibu kwa ufasaha.
Wewe unafikiria toka mwaka 2000 mpaka sasa hivi 2025 zimezalishwa 200 ngapi?
Kuanzia
Kuanzia mwaka 2000 mpaka sasa hivi 2025 zimezalishwa 500 ngapi?
500 500 ngapi katika 2025?
Narudia tena namuuliza mwanangu mwananchi, toka mwaka 2000 mpaka sasa hivi ni mwaka 2025 zimezalishwa 500 ngapi?
Ina maana ukija kuangalia kwenye ni kama 25 hivi.
E bana, unanidai?
Sikudai.
Hizi hapa.